Mechi itakuwa nzuri. Hope referees, narudia, watakwenda kuchezesha bila kubalance. Tusaidieni. Tusaidieni guys. Wawa akicheza faulo ya red card inayostahili straight red card apewe hapo hapo. Onyango akifanya faulo kwenye penalty box, kamchezea mchezaji wa Yanga, itolewe penalty yani ile red card na penalty itolewe. Na kama ikibidi hiyo rafu ni ya straight red card, itolewe kadi. Kadi hata 3 4 zitolewe, nyekundu 7. Hivyo hivyo kwa wapinzani wetu. Yaani ninachokusudia kusiwe na kubalance. Mtu kafungwa goli 5 bila, alafu aenda kufanya faulo ya penalty kwenye boksi na red card itolewe penalty na red card wafungwe na la 6 na mchezaji mwingine awe nje. Mpira hauna kubalance kwamba washafungwa 7 hawa, kwa sasa hata wakifanya faulo hakuna. Hakuna. Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria 17. Wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande gwande atakuwa kachukua angudema ndani ya sheria 17. Nakwambia kila mwenye gwande gwande atachukua ile kubwa ile analifunika afu na udadadeki. Mpira mchezo wa wazi brothers. Lakini kingine ambacho nawaomba washabiki, kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni mechi kubwa. Tunahitaji pale washabiki wetu waje kwa wingi. Kwanza ni mechi yetu, sisi ndio mwenyeji, na ukiacha wenyeji wetu, hii mechi tukishinda tunakuwa mabingwa. Tunahitaji guard of honor kwanza ya washabiki wetu. Baada ya dakika 90 wote tusiondoke, tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wanasimba. Baada ya mchezo pia tuwapiga wale 2 3 4, uwanja mzima tunasimama kuwapigia makofi mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa ubingwa wao wa 4. Na katika hili nina ombi maalum, kwa sababu hii ni mechi ya starehe, tuvae jezi zetu kwa ndani, juu piga koti. Haiwezi kuja kwenye mechi ya kuchukua ubingwa unakuja na jezi peke yake. Weka koti. We bingwa. We bingwa. Wana Simba, vaeni makoti yenu. Vaeni makoti yenu. Mje mmevaa makoti, suti, kudadadeki, jezi zinakuwa ndani. Visit Tanzania, Sport Pesa hapa ndani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.